Serikali ya wilaya Chake Chake kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba wamefanikiwa kuwanusuru wanafunzi wawili wa kike katika skuli ya sekondari Pujini kukatishwa masomo yao kwa ajili ya kuozeshwa waume. Mkuu wa wilaya Chake Chake Abdallah Rashid Ali amesema walifanikiwa kuzima jaribio hilo baada ya kupata taarifa kutoka kwa Wasamaria Wema, ambapo alitaja kuwa watoto hao wanasoma kidato cha tatu wakiwa na umri chini ya miaka 17 na kwa sasa wanaendelea na masomo yao. Amesema jaribio hilo lilikuwa gumu kulizima kwa vile shughuli za harusi tayari zilikuwa zimeshapangwa ikiwa imebaki wiki moja pekee, huku kwa upande wa wazazi wa pande zote mbili hawakuwa rahisi kukabiliana na hali hiyo ya kuvunjwa kwa ndoa kwa wanafunzi hao.
Wilaya yetu ya Chake Chake tumeweza kutokuziruhusu ndoa mbili za wanafunzi ambao walikuwa tayari na harusi imeshakuwa tayari kufanyika kipindi kifupi tu kinachokuja, si zaidi ya wiki moja mbele. Lakini sisi baada ya kupata taarifa kwa baadhi ya wanafamilia na kwa baadhi ya Wasamaria wema ambao ni wapenda maendeleo, tumefika ofisini kwetu na sisi kwa hili sasa tukaweza kufuatilia na tukajiridhisha kama ni kweli jambo hili lipo. Kwa bahati nzuri tuliwafika wote watu wa aina tatu. Tumemfika bwana harusi tukazungumza naye, tumewafika bibi harusi tumezungumza naye, lakini pia tumezungumza na wazazi wa hao maharusi wao tukazungumza nao. Ilikuwa ni kazi kubwa ya kuelewa, lakini mwisho wa siku kutokana na umuhimu wa elimu huu, basi waliweza kutufahamu, wakaweza kushirikiana nasi na ndoa hizo zikahairika mpaka kipindi kinachokuja baada ya masomo. Na kwenye hilo sasa, kwa sababu wale watoto walishakuwa ni maharusi, walishavigawa baadhi ya vifaa vile kwa marafiki na mashoga, walishavigawa mikoba, madaftari, uniform, viatu vile vya shuleni, walishavigawa. Sisi ambacho tukihitaji kwetu ni kwamba basi tunakuombeni muweze kutusaidia sasa vile vifaa tuweze kurejea shuleni, na sisi kwa nafasi zetu tukaona hicho ni kitu kidogo kwa kuweza kuokoa ile haki ya msingi ya vijana wetu hao. Na kufikia hivyo sasa tuna wanafunzi wawili.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo amewataka wazazi na walezi kuisaidia serikali katika kuhakikisha watoto wanapata elimu na sio kuolewa katika umri mdogo, jambo ambalo linaweza kuleta changamoto kubwa kwa watoto pamoja na taifa.
Wito wetu kwa wazazi kusema kwamba wazazi tuendelee kushirikiana na viongozi wetu na serikali yetu na jamii yetu ili kusudi tuendelee kuwapatia huduma bora ya masomo ama ya kielimu vijana wetu, kwa sababu elimu ndio ukombozi wetu sote.
Akizungumzia suala hilo, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba Mohamed Nasor Salum amesema baadhi ya wazazi hutumia mbinu za kuwahamisha watoto wao skuli wanapotaka kuwaozesha, na hata hivyo kwa sasa wameshaibaini mbinu hiyo na wanaendelea kuchukua hatua stahiki juu ya kudhibiti suala hilo.
Sisi Wizara ya Elimu katika kulitizama tatizo hili tunalitizama kama ni janga, na hatushughuliki tu mwanafunzi kwamba yuko kwenye elimu ya lazima, bali kwetu sisi tunaangalia zaidi mtoto aliyo katika umri mdogo, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zetu kama Wizara ya Elimu tunafahamu mtoto chini ya miaka 16 huyu kwa vyovyote alipaswa lazima awepo skuli. Hata kama yuko nje ya skuli, tunafanya kazi ya kuhamasisha au kumhamasisha na wazazi wake kurudi kwenye mfumo. Tunafanya kazi ya kuzuia ndoa, presha kubwa tunaiweka pale. Baadhi ya wazazi wanatudanganya, wanachukua uhamisho, wanaenda kusoma Unguja, lakini tumebaini hiyo mbinu. Kwa hivyo tunazuia uhamisho. Tumekuwa wagumu sana, tunafuatilia sana uhamisho, kujua kwa mtoto hakuna maslahi, hakuna nia njema. Kwa hiyo tunadhibiti. Halafu tunashirikiana na serikali za shehia ili kufanya monitoring pamoja na walimu wakuu. Wazazi watusaidie, watu TV za ovyo mitaani, pita vijijini huko na mpaka saa 6 za usiku, mchanganyiko watoto wa kike na kiume. Ukipita mitaani huko utakuta madufu, ikifanyika harusi madufu siku 7, mchanganyiko vijana wetu hawa. Kwa hivyo watusaidie wazazi hivi na serikali za shehia, hivi hatarishi viondoke, wafuatilie nyenendo za watoto wao. Mtoto akirudi skuli waangalie karudi na nini, karudi vipi, wapekue ndani ya madaftari waangalie ili wabaini. Lakini watusaidie kudhibiti simu. Sisi serikalini Wizara ya Elimu tunapiga marufuku simu. Hizi simu watusaidie, wanazipata majumbani, kwa hivyo wasiwape.
Kwa upande wa mwanasheria Wizara ya Elimu kisiwani Pemba Mohamed Hassan Ali anaelezea suala la kumkatisha masomo mtoto kwa upande wa sheria ya elimu Zanzibar.
Sheria ya elimu Inaeleza kwamba kimsingi kwamba mzazi ana majukumu mengi kwa mtoto. Moja ni kuisaidia skuli, lakini kumsaidia mtoto katika kazi zake, kuhakikisha kwamba anapata elimu. Kwa hiyo sheria kiufupi ya sheria ya elimu ya mwaka 82 inazungumzia hivyo wajibu wa mzazi. Pia imetaja makosa ambayo yana na kutoa ushirikiano patia mtoto wake elimu ya lazima, basi anaweza kufungwa hadi miezi 6 au kulipishwa faini na kadhalika. Lakini kwa muda mrefu sheria hii inaonekana Wizara ya Elimu haifanyia kazi.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Amina Ahmed.